Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13 anasema roho ya Bwana ikaniinua, ikanipeleka kwenye lango la mji, lango la ndoa, lango la familia. Mahali pale kulikuwepo wachawi 25 wanaroga kila anayeingia. Ndoa inaweza kurogwa. Hawa wachawi 25 walikaa kwenye mlango wa ndoa wanafanya manuizo. Huyu dada anayeingia kwenye ndoa asipendwe, asikilizwe, athaminiwe, asipendwe, asikilizwe, athaminiwe. Kwenye mlango kuna kahaba mchawi. Ezekieli anasema Bwana akainua roho yangu, Bwana akampeleka kwenye lango. Na wewe leo rudi kwenye lango. Ndoa yako ilipita kwenye mlango gani? Inawezekana ilipita kwa waganga, leo ilete kwa Bwana, ipite kwenye mlango wa uzima ambao ni mlango wa Yesu. Kuna watu wameolewa kiuganga uganga tu. Kuna mtu anajipaka madawa ya mvuto, anakuvuta, umeshavutika sasa, na dawa ya mvuto imeisha. Watoto wamezaliwa watatu, baba ananuna, mama ananuna, mnalala mzungu wanne. Leo tunapoombea lazima turudi kwenye malango ya ndoa. Siku ile unaolewa, nani alikaa mlangoni? Siku ile unachumbiwa, nani alikaa mlangoni? Alisema nini siku unaolewa? Alisema nini siku ya mahari yako? Mwambie Baba, naikumbuka siku ya uposo wangu, na siku ya uposo wangu Baba naibarikia, Baba nainua. Kuna ndoa zimeharibiwa siku ya kuposwa tu. Wanakuambia nenda uendako utarudi hapa. Kama sisi tumerudi, wewe utakaaje huko? Kuna watu wameambiwa hivyo na mashangazi zao. Dada mmoja, mama mmoja ameolewa, anakuja analia. Naambia mchungaji, mume wangu ananifukuza, ameniambia nirudi. Sijamkosea chochote. Anasema anipendi. Sababu hamna. Kwa sababu hamna, inabidi mimi niombe. Shika mkono mwana. Nikamwambia baba, huyu mwanamke aliolewa na aliyemuoa alimpenda. Nikamsomea andiko la Mathayo 13:24-28. Mtu mmoja alioa, mtu mmoja alilima shamba, akapanda mbegu njema. Watu waliporara, akaja adui akapanda magugu. Mafarakano ndani ya ndoa ni gugu. Kuchukiana ndani ya ndoa ni gugu, limepandwa. Mathayo 15:13, kila panda asilolipanda Baba wa mbinguni lazima ling'olewe. Chuki ing'olewe, mafarakano yang'olewe. Mwanzo 11:7-9 anasema na tushuke tuwachafulie usemi wao kwa wao, wasikilizane. Unaweza ukawa umeolewa lakini ndoa yako imevurugwa na kidudu mtu. Leo kidudu mtu lazima awe kidudu kweli kweli kwa jina la Yesu. Ile mama namuombea chini, kuja na mtoto usiana miezi 6 hiyo. Nawauliza nyinyi akina nani kwa mwanamke huyu? Wakasema sisi ni mashangazi. Sisi kwetu hatuolewi, na masharti tuliyopewa, mtu akitaka kuolewa nyumba hii kwanza azae nyumbani, aache mtoto nyumbani ndipo aende aolewe. Huyu kajifanya mrokole, hakai. Unaelewa? Kwa nikaomba kipurukushani. Dada anafunguliwa, namuuliza. Akaambia shangazi aliniambia. Kwa kwetu kuna watoto ambao baba zao hawajulikani, wamezaliwa pale, unazaa unaacha unaenda unaolewa. Mimi nimeokoka, siwezi kuzaa kabla ya kuolewa. Na hawa wamejiapiza, wanasema lazima kutachimbika. Sasa unakwenda kwenye ndoa, baada ya kukaa kwa maombi unakaa kwa poda, lazima uachike. Poda haiwezi kusababisha upendwe, kuna zaidi ya poda. Paka poda ukiwa na Mungu ndani, paka poda ukiwa na Yesu kwenye ndoa yako. Nikamwambia dada, hapa usigombane na mume wako, gombana na mizimu ya kwenu, ukaidai ndoa yako, ukakatae mkataba nayo. Unawaambia mimi nimeokoka ni wa Yesu, bye bye, naweka mpaka siwataki. Kwa hao wasichana nyumba nzima, kabla ya kuolewa lazima mzimu uoe. Sasa wewe umemuona kapiga poda, umeoa, kumbe umeoa mke wa mzimu. Shughuli yake sio nyepesi. Unaweza kupigwa judo kabla ya karate. Shangaa mwanamke ana nguvu kuliko mwanamume. Kazipata wapi? Kumbe kuna na mizimu mle ndani. Kwa nikafundisha mama yule jinsi atakavyoweza kupambana na miungu inayomiliki kiharari kwenye ndoa. Ni harari ile. Mtoto wetu, mjukuu wetu na tunyang'anyaji. Na leo hayo mamizimu ya mababu na mabibi tukiyashughulikia yataachilia kwa jina la Yesu. Yataachilia kwa jina la Yesu. Kwa unapoomba, omba kimkakati. Unaweza ukaona mwanamume ni mkorofi, kumbe sio mkorofi. Unamwona mwanamke ni mkorofi, sio mkorofi. Pepa akikaa, upendo unaondoka.